Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Msanii Kanye West, ukiachana muziki lakini pia masuala mbalimbali ya kibiashara kwenye uwekezaji wake, ana makampuni kama ya Yeezy upande wa fashion, lakini pia ni kiongozi mkubwa kwenye kampuni ya mavazi ya Gap. Na sio hivyo tu, upande wa michezo ana Donda Sports Academy, lakini pia amekwisha kuthibitishia umma ya kwamba ana kampuni yake mpya inaitwa Donda Industrial Design. Na Donda, ukumbuke hili ni jina la mamake mzazi, so akaamua kulitumia pia upande wa biashara. Na kitu positive, wakati akimthibitisha Steven Smith ya kuwa huyu ndiye atakuwa kiongozi mkuu kupitia kampuni hii, kiwanda cha Donda Industrial Design, pia ameweza kutease juu ya mfano wa magari ambayo huenda imedhaniwa kwamba huenda msanii huyu akayazalisha na kuingiza sokoni kutokana na muonekano, lakini pia kile ambacho amekiportray. Na hii ni picha ambayo inalionyesha mfano wa gari ambalo halijulikani wapi ni nyuma na wapi ni mbele, inamaanisha upande wa usukani na pamoja na sehemu ambazo watu wanakaa, lakini upande mmoja kuna matairi makubwa na upande mwingine matairi yake ni madogo, lakini milango haionekani vizuri. Na sio hivyo tu, linatajwa kwamba halina vioo, lakini hili linakuwa lina madirisha. Huu ni utofauti kidogo na magari ya kawaida, na kama ambavyo unaliona unaweza kudhani kwamba huenda ni gari la kivita ama la, lakini huku ndiko ambako kwa sasa msanii Kanye West ameamua kuhusu. Alipoiachia picha hii ameambatanisha na maneno yasemayo Donda Form Vehicle, yani mfano wa gari, na kusema kwamba concept ya gari hilo, design ya gari hilo na uzalishaji wake umefanyika kwa nchini Marekani. Sasa hili alijathibitishwa kama msanii Kanye West pia anataka kuwekeza huku upande wa magari, na ukumbuke amekuwa na urafiki mkubwa sana na watu wakubwa kama Elon Musk ambaye yeye pia upande wa magari ya umeme ni sehemu ambayo amekuwa akitengeneza pesa ndefu. So huenda pia rapper Kanye West kutokana na uwezo wake wa kudesign vitu huku pia akataka kuhusu, na imetajwa kuwa gari hili ni gari ambalo linatumia mfumo wa kisasa digital rough sketch, ambapo lina mfumo rasmi unaoweza kumwezesha mtumiaji kwenda kule ambako anaenda bila kutumia usukani. Tusubiri kuona hiki ambacho amekuja nacho msanii Kanye West mara baada tu ya kumthibitisha kiongozi wa kampuni hiyo, yani kiwanda chake cha Donda Industrial Design. Hii hapa ni SNS Many Gen Man.